Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, kama unavyoonaga vitu vinakwenda mitandaoni, aidha kwenye masherehe tofauti tofauti, unaona watu wako wamesema wako na majile. Sasa watu ni namna gani? Mbona kwenye sherehe tunaonaona sana. Sasa bado tuko na mmoja wapo hapa, tutakwenda kuzungumza naye tufahamu kile ambacho wanakifanya kwenye sherehe tofauti tofauti, ili tujue kwamba hawa jamaa tunaweza tukawatumia kwenye sherehe zetu au tumekutana nao kwenye sherehe hii ya kitchen party ya dada yetu Zubeda ambaye ameolewa na Mr. Jimmy kutoka maeneo ya Ulaya huko barani Ulaya nasikia. Bana, mambo vipi?
Ah, shwari mwana.
Shwari?
Habari ya sana.
Gudo gudo.
Yaani fiti mimi.
Nasikia umechoka sana.
Ah, hapana, ndo tunaanza.
Ndio mnaanza au utakesha leo?
Ah, sawa na alama za nyakati kwenye unaona imefikia mpaka inafikia tunakaa hapa. Maanake tayari sherehe imeshatimu, imetimia, imekamilika alhamdulillah. Kuona tumetoka salama, lakini energy ndio inapanda. Yaani hivi ndio inapanda, najisikia kutumika.
Na hivyo wanakuitaga nani pale kwanza?
Ya jina langu mimi la kuzaliwa ni Omary. Lakini jina la kazi unaweza ukaita Thanks Mlijora Al Habibi. Ya lachangia kwenye mambo ya kaswaida nini vyote tunaingia, sababu mimi na matabaka mengi yani ya.
Naona mzee baba. Sasa hapa mimi nimekuja hapa nimekukuta hapa. Nimeona kama kawaida umevaa kitambulisho hapo.
The best
Aha.
TBQ.
Kwenye sherehe huwa mnafanya nini?
Ya sherehe ni nyingi, sasa hatujaelewa wewe ni sherehe gani unazungumzia.
Sherehe kama hii hapa kwa mfano leo hapa tumewakuta hapa na timu yenu, mmekuja kufanya nini?
Ipi sherehe? Sherehe hii hapa sina jina, sherehe unakuja kwenye sherehe haujui sherehe gani.
Hii hapa kitchen party. Hii kitchen party ambayo nimeitaja kwa mara ya kwanza, nimesema hivi Zubeda anaolewa na Mr. Jimmy. Sasa lakini sasa hii ni kitchen party sasa.
Okay. Ya ni kwamba hichi kitchen party ni miongoni kama wengine. Unajua katika hii dunia hapaje kuwa sherehe ambayo itakuja kuwa ya kwanza. Kila kimoja kinaendaga kinavutia baada ya siku na siku. Sawa na swali lako, hii sherehe kwanza uliulizaje kwanza?
Mmekuja kufanya nini wenyewe hapa mko nyinyi kama ni kama nani? Sehemu zipi?
Ya hapa sisi kwanza tuliitwa kama TBQ tuje tuweze kuandaa mazingira ya masuala ya video, picha na live stream YouTube.
Video, picha.
Alhamdulillah, ngoma ilitembea vizuri. Naam.
Hiyo tu, hakuna jingine ambalo.
Hapana.
Okay. Na mara nyingi sana nadhani vitu vya kwenda live vinakuwa na changamoto. Changamoto, hakuna changamoto ambayo mmekabiliana nayo siku ya leo aidha ambazo huwa mara nyingi mnakabiliana nazo?
Ya sawa na alama za nyakati, nafikiri tupo kwenye nchi yetu, unajua matatizo yenye tunayo. Ni changamoto miongoni ya connection.
Zipi hizo sura au kama network. Oh.
Sasa unaona kweli uwezo watu unazidiana. Sawa. Unajua kuna watu sawa na kazi zao kutoka visipasha kuja ndo inaitwaje ile Internet hiyo ya
Ipi? Internet ya nani ya nani sijui, nimesahau jina.
Starlink hii hapa unaona Ni tofauti na hizi zenye tunatumia hapa kama Lumitel, Onamob na zingine baadaye zimeshaondolewa, yani ni tofauti. Basi miongoni ya changamoto sana kwenye live mara nyingi inakujaga kwenye connection hapa nchini kwetu Burundi, lakini masuala ya vifaa ni vitu ambavyo unajua kifaa ni kitu cha elektroniki kinatumika kama binadamu, unaweza ukalala nacho ni kizima, kila mke inakufa, au unafika mtere huko unatumika dakika mbili unakuta ndio hivyo.
Kesho asubuhi ukakuta.
Unaona hasa hapa nchini kwetu Burundi wengi zile hawatumii zile Holy Land, wa wengi wanatumia sana makebo ya HDMI. Na cable zinakuwa mara nyingi zina changamoto, inaweza ikapita hapo bi mkubwa akaipitua na ndio ikakuwa wasalamu.
Hapo kabisa. Na hii inatokeaga sana. Yaani hata kwenye muziki unaweza kuwa watu wameenjoy kabisa uko na wanaifurahi, lakini mtu anapita pale papa muziki hapo hapo unaangalia.
Unaona?
Na hapo hapo inaisha hapo hapo.
Tayari na ndo changamoto. Unaona kwenye kazi siku zote hapa kusagi changamoto, na changamoto ni miongoni ya kujifunza kuondoa hiyo changamoto, sababu kama tatizo halijakukuta huwezi kulikuta hilo tatizo, kumbe tatizo likukuta ili ujue kisi utaliondoa tatizo.
Okay. Na kwanza sherehe umeionaje? Mimi kwa upande wangu sina cha kusema, lakini kwa upande wako sherehe umeionaje?
Ya kwanza niseme alhamdulillah, wenye waliandaa sherehe kidogo Walijitahidi.
Maandalizi yake na nini?
Siwezi kusema eti walipatia asilimia, sababu labda kuna nyingine iliyokuwa nyuma wenye waliona nyuma yangu mimi sikuwepo, wanaweza kuambia hii ndo namba moja, na wenye walikuwepo leo hii wanaweza kukuambia hii ni namba moja.
Okay.
Lakini mimi ambaye ni miongoni ya watu baadhi nahudhuria kwenye sherehe nyingi, nasema amejitahidi.
Amejitahidi.
Ya
Okay. Na unampa ngapi kwa ngapi? 10 kwa ngapi?
10 kwa ngapi? Anaweza akachezea 10 kwa 7.
10 kwa 7. Wewe umemnyima 3. Bana nitoke kwanza huko nije ukute nije huko kwenye nani. Hivi umeshachaka kaswida kweli?
Ni ulimwengu ambao toka ubabuni huko ni kwetu, na ndio maana tuwezi kuuacha utamaduni wetu, sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya familia. So tunaweza tukafanya harakati zingine za kijamii, lakini kidogo huku kwenye masuala ya kaswaida tunaenda vizuri.